Wa nyimbo za Injili, japokuwa sasa nimeintroduce jina langu jipya la Madam Martha. Martha Baraka nilianza na wimbo, albamu yangu ya kwanza ambayo inafahamika kama Jina la Yesu ni Dawa. Hiyo ni albamu yangu ya kwanza. Namshukuru Mungu sana kwa neema yake kwamba aliweza kuifanikisha hiyo albamu ikaweza kutembea na kunitambulisha. Lakini kwa neema ya Mungu pia nikaweza kutengeneza albamu ya pili inayoitwa Tumpambe Yesu Maua, ambayo naamini kwa neema ya Mungu imefanya vizuri na watu wengi wameendelea kunifahamu sana kupitia albamu hiyo ya Tumpambe Yesu Maua. Lakini pia mwaka juzi nimeweza kuachia albamu yangu mpya pia inayoitwa Furaha, ambayo mpaka sasa iko mtaani na kwa neema ya Mungu inaendelea kwenda vizuri. Sasa hizo ni albamu za Martha ambazo nimeshawahi kuzifanya, ni albamu tatu. Kuwaitia hapa mwito wangu sana ni kwa ajili ya kazi yangu mpya ambao ni wimbo ambao nimeuimba mimi unaoitwa Tanzania. Namshukuru Mungu kwanza ambaye alinipa hayo maono kwamba niweze kutengeneza wimbo huu, na kwa neema yake akanisaidia kutengeneza, kakamilisha katika audio CD na kumaliza katika video. Na sasa hii nyimbo iko tayari kwa ajili ya kutoka watu waweze. Kiukweli nilisikia huu msukumo kutoka ndani wa kuimba kuisifia nchi yangu ya Tanzania. Kitu cha kwanza, mimi ni Mtanzania na Mungu amenipa neema ya kuwa mwimbaji ambaye nimetoka toka sana kwenye hizi nchi zetu za East Africa, ikiwepo Kongo na maeneo mengine sana. Nimekuwa nikiitwa kwa ajili ya kwenda kuimba kwa kumtumikia Mungu. Nilipofika kwenye zile nchi baadhi nyingi, kumekuwa na kazi sana ya mimi kusafiri. Hata wakati mwingine tukiwa pale kwenye mkutano tunalindwa na mabunduki, vitu kama hivyo. Yaani mnatumika mkiwa na wasiwasi na hofu. Nikajisikia moyoni ni namna gani nchi nilionayo Mungu amenipa neema kwamba tunaandaa mikutano, tunaandaa matamasha, tuko huru kumhubiri Mungu, tuko huru kufanya chochote bila kusimamiwa na ulinzi wowote. Sometimes mpaka mkutano unaweza ukatangazwa utaisha saa 12, lakini wakati mwingine unakuja kuisha mpaka saa 2 na hakuna shida yoyote. Pale ndipo msukumo ulipoingia kwa kasi ndani ya moyo wangu kwamba nchi nilionayo ambayo nimepewa na Mungu ni nchi ambayo imependelewa, na nina kila sababu mimi kama mwimbaji wa nyimbo za Injili kuimba wimbo huu kama shukrani kwa Mungu kwa haya aliyotutendea. Baba Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Tunaona kweli umetupendelea, mambo mengi umetujalia, sana tunajivunia. Shukrani zetu Baba pokea. Hiyo ni kora, ama verse ya kwanza ambayo niliimba. Kwa hiyo unajaribu kuona kwamba inabeba shukrani baada ya ule msisimko nilioona Mungu ametufanyia kwenye nchi yetu. Na ndio maana nikaanza na hiyo verse, Baba Mungu tunakushukuru kwa mambo makubwa ambayo umetufanyia Tanzania.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah.